Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, amma ba'd. Qala Allahu ta'ala, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Naitwa Abdulwakat, imamu mkuu Masjid Taqwa Ilala Bungoni. Nachukua nafasi hii kuwaalika Waislamu wote na Watanzania wote katika hafla yetu ya Maulid itakayosomwa leo siku ya Ijumaa sawa na mwezi pili Rabiul Awwal mwaka 1446 almuwafiq tarehe 6 ya mwezi wa 9 mwaka 2024. Shughuli yetu itakuwa baada salati al-isha saa 2:30 mpaka saa 5 kamili. Mgeni rasmi ni makamu wa kwanza wa rais wa serikali ya Zanzibar Mheshimiwa Othman Masoud Othman. Kwa hivyo basi nachukua fursa hii kuwatangazia Waislamu wote na watu wote kuhudhuria katika hafla yetu ya kuadhimisha mazazi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kutakuwa na mawaidha mbalimbali, kutakuwa na kasida mbalimbali. Kwa hiyo watakaohudhuria watapata faida kubwa. Niwaombe watu wote tuhudhurie. Shughuli yetu itakuwa fupi, itakwenda kwa mujibu wa ratiba kuanzia saa 2:30 usiku mpaka saa 5 itakuwa imekwisha shughuli yetu. Msikiti huu ni msikiti wa zamani sana. Mimi nipo hapa msikitini takriban miaka 30, na msikiti huu toka mwaka 1927, ni muda mrefu sana, na takriban miaka yote maulidi inasomwa hapa. Utaona ni maulidi nyingi sana ambazo zimesomwa katika msikiti huu. Isipokuwa hivi sasa tuna ratiba ya maulidi kila Ijumaa ya kwanza ya mfungo 6 tunafanya hadhara ya maulidi. Alhamisi ya kwanza inakuwa chuo la Amudi, majirani zetu hapa, alafu siku inayofuatia siku ya Ijumaa inakuwa ndio hadhara ya maulidi katika msikiti wa Taqwa Bungoni. Kwa hiyo ni kila Ijumaa ya kwanza ya mwezi wa Rabiul Awwal. Ningependa tarehe hii ifahamike kwa watu wote, hata kama hukupata barua ya mwaliko, lakini wewe unajua ya kuwa hadhara ya msikiti wa Bungoni ni Ijumaa ya kwanza ya mwezi wa mfungo 6. Na Ijumaa ya leo imeangukia Ijumaa ya kwanza, leo ni mwezi pili Rabiul Awwal. Kwa hiyo shughuli yetu itakuwa leo baada ya salati Isha, nyote mnakaribishwa.
Kuwa ina madrasa na darasa za kina mama na kina baba au ni sehemu ya ibada tu katika jengo?
Hapana, hapa msikitini kuna harakati mbalimbali. Hapa msikitini tuna darasa asubuhi la Ustadh Hassan Manzi anasomesha hapa. Tuna darasa la mawaidha kila baada ya dhuhuri na alasiri, na karibuni tutakuwa na darasa la baina al-maghrib wal isha. Lilikuwepo, lakini kwa sababu moja au nyingine ile darasa limesimama. Lakini pia tuna darasa la ulemavu wa macho kila Jumamosi, Jumapili na Jumatano. Walemavu wa macho wanakuja hapa wanasoma time za asubuhi kwa wiki mara tatu. Na pia tuna juhudi ya ndugu zetu wasiosikia viziwi. Kila Ijumaa kuna mkalimani anakuja hapa kwa ajili ya kutafsiri hutuba kwa lugha ya alama ili ndugu zetu wasiosikia waweze kunufaika na mawaidha. Kwa kila Ijumaa tunafanya hivyo.
Shukrani.
Asante sana DDAY TV, Mwenyezi Mungu akubarikini sana, na DDAY TV ipae na ifanye kazi ya kuelimisha jamii. Mwenyezi Mungu akulipeni kila la kheri. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.